Hakika ni pigo kubwa kwa taifa la Marekani. Hakika ni pigo kubwa kwa ulimwengu wa tamthilia, hususan zile za mapigano, action. Hii ni mara baada ya kupata taarifa ya kifo cha aliyekuwa mwigizaji wa movie mashuhuri aitwaye Carlos Ray Norris, maarufu kama Chuck Norris. Mwigizaji huyo wa sanaa za mapigano Carlos Ray Norris ama Chuck Norris amefariki Machi 20 akiwa na umri wa miaka 86. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na familia yake, imesema Norris alikuwa amelazwa hospitalini huko Hawaii kufuatia kuugua ghafla kabla ya kifo chake. Licha ya familia yake kutokuweka wazi ama kubainisha bayana sababu ya kifo chake, ila inaelezwa kuwa alikuwa anaumwa siku 5 kabla na kupelekwa hospitali. Miongoni mwa kauli alizozitaja wanafamilia ni pamoja na walisema, tunaelewa wengi wenu mmesikia kuhusu kulaza kwake hospitalini hivi punde, ila tunashukuru kwa maombi yenu na sapoti zenu mlizotupatia. Imeeleza kuwa sehemu ya taarifa isemayo hivyo. Norris ambaye alijipatia umaarufu kwa filamu Kemkem, lakini filamu iliyompatia umaarufu zaidi ni pamoja na ile filamu iliyotoka mwaka 1972 alipoigiza pamoja na gwiji wa Kichina Bruce Lee, filamu iitwayo Way of the Dragon. Nadhani mtaifahamu, ule ndani kuna kipande Chuck Norris alikuwa anapigana kina action ya kweli. Hiyo ni moja kati ya filamu ambayo ilimpa maarufu. Filamu nyingine ni pamoja na Delta Force. Hii leo kuna game linaitwa Delta Force. Miongoni mwa vyanzo vya hili game ni pamoja na filamu hii ya gwiji huyo hayati kwa sasa ama marehemu Chuck Norris. Chuck Norris ameigiza movie nyingi ambazo zimempatia umaarufu, si tu Way of the Dragon wala Delta Force. Pia ameigiza movie kama The Wrecking Crew, ameigiza movie kama Good Guys Wear Black, ameigiza movie kama The President, A Force of One, Lion, Wolf, Invasion USA, lakini pia ameigiza TV show maarufu kama Walker Texas Rangers na movie nyingi nyingi sana. Chuck Norris amezaliwa mwaka 1940 huko Marekani na kufariki mwaka 2026 Machi 20. Miongoni mwa vitu vya kujivunia kwa familia yake ni pamoja na ubingwa aliopata Chuck Norris. Amepata mikanda meusi mitano ya karate na pia mapigano ya taekwondo, judo pamoja na boxing aliyafanya Chuck Norris. Kabla ya kuingia katika tasnia ya kuigiza, Chuck Norris alikuwa ni mjeshi ama msoja ambaye alikuwa anafanya kazi katika kitengo cha jeshi la anga huko Marekani, yani USA. Mwigizaji huyu aliyetamba pia na kigongo kingine kama Expendable, akiwa na vigogo vingine kama Sylvester Stallone, Rambo, John Statham na wengine wengi zaidi. Miongoni mwa komenti za kusikitisha ni pamoja na komenti walizozitoa waigizaji wenzake. Hapa kuna komenti mbili kutoka kwa waigizaji wa karibu wa Chuck Norris. Wa kwanza ni Sylvester Stallone maarufu kama Rambo. Rambo katika peji yake ya Instagram ameandika, "I had a great time working with Chuck." Nimekuwa na muda mwingi mzuri wa kufanya kazi na Chuck. Akaandika pia akisema, "He was all American in every way, a great man and my condolences to his wonderful family." Amekuwa miongoni mwa Wamarekani wazuri. Kwangu mimi, salamu zangu za rambirambi ama pole nazipeleka kwa unyenyekevu kwa familia yake. Ameandika hivyo star wa movie aliyewahi kuigiza naye Expendable, huyu ni Sylvester Stallone Rambo. Lakini pia Jean-Claude Van Damme ameandika kuwa, "Deepest condolences on the pass of my friend Chuck Norris. We knew each other from my early days and I always respected the man he was. My heart and prayers are with his family. He will never be forgotten."
Ameandika hivyo Jean Claude Van Damme akiwa anamaanisha kwamba salamu zake za rambirambi ni kwa rafiki yake kipenzi Chuck Norris, rafiki ambaye amemfahamu siku za nyuma mno, lakini pia ametoa pongezi kwamba anamheshimu sana sana Chuck Norris, lakini akamaliza kutoa kwamba maombi na dua zake zote za pole anazielekeza kwa familia ya Chuck Norris. Hizo ni miongoni mwa comments mbili kubwa kutoka kwa waigizaji wakubwa mashuhuri ambao wamewahi kufanya kazi na Chuck Norris. Hakika Chuck Norris ataendelea kuishi katika mioyo ya wapenzi wa movie. Mimi naitwa Presenter Sam 255, hii inaitwa Vibe Plus TV. Usikose kusubscribe, kulike na kushare na kutufuatilia katika YouTube yetu. Buriani Chuck Norris, Buriani Carlos Ray Norris. Mungu ametoa na Mungu ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. RIP Chuck Norris.